Dakika 90 Mlandege wanaibuka na pointi 3 na goli moja la ushindi dhidi ya bingwa mtetezi wa Mapinduzi Cup Simba Sports Club. Katika uwanja huu wa Amani, wenyewe walikuwa na furaha sana. Kama umewaona hivyo wanavyozunguka kuzunguka uwanja, wanashangilia ushindi wa pointi 3 na goli moja. Niko na defender wao wanamuita Baka Inonga.
Lau.
Jina lako unaitwa Lau, lakini nimesikia wenzako wanakuita Inonga, defender huyo.
Wanita Inonga.
Na umefanya kazi kweli?
Ndio sasa.
Kitu gani mmezungumza nyie kabla ya mechi kuja kucheza dhidi ya Simba?
Ni tumeenda kipindi cha pili, ni mazungumzo ya mwalimu tu, tumefanya kazi.
Nasikia nyie mlimwambia cheka wewe tia goli moja, sisi tutalinda huku.
Ndio kawaida yetu, likiingia alirudi.
Likiingia alirudi.
Alirudi.
Kitu gani leo umekiona ni cha tofauti kwa Simba Sports?
Tumekiona kitu cha tofauti, kitu kikubwa tu, kwa sababu ile ni timu kubwa, tumeweza kuiheshimu, tumeweza kucheza kwa heshima. Wameweza
Hii ni furaha.
makosa. Sasa wameweza kufanya makosa, tumwazibu.
Makosa gani Simba wamefanya leo?
Kimchezo tu, wa kimchezo.
Mlikuwa mnategemea kikosi ambacho kimepangwa kucheza na nyinyi ndicho ambacho kingepangwa, kwa sababu kuna wachezaji wengine leo hii hawakucheza, kina Saidon Tibazoki za usajili mpya wa Simba Sport ambao unaonekana ni usajili mzuri kwao baada ya kucheza mchezo wa kwanza wa ligi na kufunga hat-trick. Au hamkutegemea hichi kilichotokea? Ni kwamba hamkukitegemea,
Hajakitegemea kabisa, hajakitegemea.
lakini ushindi mlikuwa mmeupanga. Kila la heri.
Ambeni.
Mlipopangwa kucheza mnaambiwa sasa mnacheza na bingwa mtetezi Simba. Ni kitu gani kikubwa mlichozingatia?
Tumezingatia na furaha, siwezi kuongea.
Una furaha wewe kuongea?
Atasaidia Laurian Omar Makame.
Wewe shabiki wa timu gani kwanza? Kule Tanzania bara kule.
Shabiki?
Wewe unapenda mpira.
Mimi napenda mpira tu.
Kwa nini wamekuita Enoki Inonga?
Kwa sababu labda naona ni pacha yangu, labda ninavyocheza, ninavyojituma.
Kama Enoki Inonga.
Kama yeye.
Na unamkubali. Katika madefender wa Bongo unamkubali Enoki?
Inonga. Naelewa kazi yake. Anafanya kazi.
Unaielewa?
Na
Beki gani mwingine tofauti na Inonga?
Inonga.
Tofauti na Inonga, beki gani mwingine unamkubali?
Tofauti. Tofauti. Yaani tofauti yake.
Tofauti na Inonga, kuna mabeki wengi wa ligi kuu, nani unamkubali?
Namkubali Inonga, namkubali Jobu.
Basi asante.
Asante pia.